Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, wasininyauke. Oh, nakupenda, nakupenda. Yes. Nakupenda mnyunyizi wangu, oh, nakupenda. Na mimi nimekuja mbele za madhabahu yako, tunaomba uzungumze na sisi asubuhi ya leo. Mahali pa kutuonya utuonye, mahali pa kutufariji utufariji, mahali pa kutuongoza utuongoze, mahali pa kutufundisha utufundishe. Maana maneno yako yanasema wale wapendao waonye na kuwarudi. Kwa jina la Yesu na kamata kila fahamu na kila akili na kila nafsi. Bwana, ninakomboa majira na muda, naomba wepesi wa Bwana. Roho wa Yesu kaa ndani ya watu wako, Roho wa kufundishwa na mafunuo akae ndani yao, katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo Mungu mkuu. Amen. Niwakaribishe watoto wa Yesu mahali hapa wote, tujifunze maneno ya Yesu yenye kichwa cha habari kinachosema umoja wa Yesu Kristo ndani ya watoto wake, katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, sema amina kubwa. Zaburi ya 133, kichwa cha somo kinasema umoja wa Kristo Yesu ndani ya watoto wake. Yesu asifiwe. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Simama usome katika jina la
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
ndugu au watu waliookoka wanaomjua Yesu wakae pamoja, lakini kwa umoja.
Ni kama mafuta mazuri kichwani, kichwani,
Ni kama mafuta mazuri yaliyomiminwa kwenye kichwa.
yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni,
Hicho kichwa ni cha Haruni ambaye ni kuhani au Mlawi, alafu yanashuka kuanzia kichwani yanapita kwenye ndevu mpaka kwenye upindo wa suruali,
yashukayo mpaka upindo wa vazi lake.
mpaka kwenye upindo wa vazi la suruali yake.
Kama umande wa Hermoni
Ni kama umande unaoshuka kwenye mlima Hermon
ushukao mlimani pa Sayuni.
unaoshuka mpaka mlima wa Sayuni.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka,
Hapo hao watu walikokaa pamoja kwa umoja na sifa hizo zilizotajwa hapo, Bwana anaamuru baraka bila baraka hizo kuombwa.
naam uzima hata milele.
Naam, uzima wa mwili na damu na uzima wa milele.
Amen.
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninafundisha umoja wa Kristo Yesu ndani ya watoto wake. Bwana asifiwe sana. Umoja wa Kristo Yesu ndani ya watoto wake. Wasomi Waswahili wakasema ukitaka kuwatawala wagawanye. Simeshasikia? Manake tunapokuwa na umoja wa Yesu Kristo ndani yetu, tukakaa sisi kwa sisi tukawa na umoja wa Kristo Yesu naye akakaa ndani yetu, hakuna wa kutuvuruga. Shetani hawezi kupata nafasi. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni kwamba, maana yake Yesu anakaa ndani ya wanawe pamoja nao kwa umoja wa rohoni na mwilini. Kwa hiyo maana yake, naendelea kusema watoto wa Yesu wakikaa pamoja kama tulivyo, lakini kwa umoja, yani mwilini, kwa pamoja ni mwilini, kwa umoja rohoni, kwa umoja rohoni. Maanake Yesu anaanza kitu cha kwanza nikwambie, hatuombi tena baraka, lakini zinaamuliwa, zinakuja mahali tuliko. Sema amina. Kuna watu hawajanielewa. Tunapokaa pamoja lakini kwa umoja wa roho zetu, manake tumenia mamoja rohoni na mwilini. Tunapokaa kwa namna hiyo, manake Yesu hana haja ya sisi tumwambie baraka, tunaomba baraka, anaziamuru, manake anatumia amri ya mbingu, baraka zinakuja kwako na kwangu. Sema amina. Mwambie mwenzako, mwalimu anafundisha.
Nafundisha nini? Umoja wa Kristo Yesu ndani ya watoto wake. Vile ambavyo Yesu anaweza akakaa na sisi, tukakaa na yeye, tukakaa hivi, na sisi wenyewe tukakaa kwa pamoja, lakini kwa umoja. Yesu asifiwe. Naomba nitoe mfano. Hujawahi kuona mtu anatafuta simu au anatafuta kitu alichokishika mkononi? Anasema jamani, zile funguo nimeweka wapi? Anarudi mpaka lami, anaenda na kwa jirani, lakini funguo amezishika wapi? Manake kichwa chake, akili yake, miguu yake na macho yake na mikono iko pamoja, lakini sio kwa umoja. Kwa nini? Akili haiko kwa umoja, haviko kwa umoja. Akili ingemwambia mkono ndiye ameshika, lakini haiko, akili na kichwa haipo, haviko vyote. Natengeneza mazingira ya kueleweka. Yesu asifiwe. Anatafuta. Yesu asifiwe. Niliwahi kuona baba mmoja anatafuta gari chini ya kiti. Anasema gari yangu ilikuwa hapa, haiko huku chini ya kiti. Manake akili yake haiko tena na mwili wake. Imwambie gari haiwezi kuingia chini ya kiti. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kutafuta kitu umekishika? Manake kichwa chako na akili na miguu viko pamoja, lakini haviko kwa umoja. Umenielewa? Pamoja hapa tuko pamoja, lakini je, kwa umoja? Ngoja twende kidogo, labda nitaeleweka tu. Yesu nisaidie. Kwa hiyo watoto wa Yesu wakikaa kama Yesu alivyo, yaani wakakaa pamoja mwilini, lakini kwa umoja rohoni, ndipo kitu cha kwanza wanampendeza Yesu. Hivyo unaelewa? Tazama ilivyo vyema na kupe ndugu akae pamoja. Kwa nini? Kwa kitu cha kwanza tunampendeza Yesu. Nataka nikwambie, tukimpendeza Yesu, hata tukiwachukiza wanadamu wote, watapiga saluti kwetu, watasema hawa ni wana wa Yesu, watasema ni wana wa Yesu. Hatuhitaji kupendeza watu, tunahitaji tumpendeze kwanza Yesu. Hivi unanielewa? Yesu siku moja alipendeza watu akawapa mikate, waliposhiba wakamkwida, wakamwambia tumegundua una pepo la kuongeza vyakula, ndio maana hii mikate tumekula mpaka imesaza. Pa! Piga mtama. Mwingine anasema ana Beelzebuli, anasema hamna, amerukwa na akili. Huwezi kuwapendeza watu, lakini ukimpendeza Yesu, ukimpendeza Yesu, watapiga saluti hata ukiwa wamelala kwenye vitanda, hata kama hawakubali. Mnanielewa? Mbili. Kwa tunapokaa pamoja lakini kwa umoja tukania mamoja, kitu cha kwanza tunampendeza Yesu, na Yesu ana uwezo wa kuja hapo mahali. Mmenielewa? Ninafundisha, mtikise mwenzako mwambie mwalimu anafundisha. Pili, kwa sababu ninafundisha, kitu cha pili, mafuta au upako. Mafuta maana yake unashuka kuanzia mwanzo mnapoanza mpaka mnapomaliza, kuanzia unapoanza kuomba mpaka unapo. Ndio maana sipendi sana hitaji hili. Niombee, nimeshindwa kuomba. Sasa hivi nikiomba napiga miaya, una balaa. Maana yake hujakaa pamoja kwa umoja na Yesu. Ndio. Usisingizie mapito. Mapito yalikuwepo, yatakuwepo, lakini yatapita. Umenielewa? Unajua mimi ninapita sana. Wewe ndio unapita kuliko wengine. Somalia watasemaje? Yesu asifiwe. Walioko magereza, waliolazwa, wanapumulia mashine au kwa vile hawawezi kuongea. Yesu asifiwe. Ungekuwa bubu nani ungemwambia huwezi kwamba ungepiga unajua mimi ninapita sana. Ungekuwa bubu. Si ungenyamaza? Nyamaza sasa, mwangalie Yesu. Yesu asifiwe. Kwa tunapokuwa mbele za Yesu kwa umoja, yani rohoni mwetu tumekubaliana jambo hili pamoja, unisikilize, pamoja, manake upako wa Yesu utaonekana kwako mwanzo mwisho. Hata kama umeishiwa, nataka nikwambie ukweli, mtu akikuangalia atakukopa pesa. Kwa nini? Yaani hiyo huo muonekano, hata kama unapita wapi, watu wanakutamani wakikuangalia tu. Yaani nami, yani hapa ninapokwenda kutakuwa na kitabu kama Anselm. Huyo hapo rafiki yangu. Yesu asifiwe. Kwa nini? Yaani muonekano yako kuna hayo mafuta yameachiliwa kama mafuta mazuri yashukayo kuanzia kichwa cha Haruni ambaye ni kuhani mpaka kwenye vazi.
Umenielewa? Lakini yanaletwa na umoja. Mara nyingine nisikilize, tunaweza kuwa pamoja kwa Kristo lakini hatuko na umoja na Kristo. Wakristo wangapi ni Wakristo mwilini lakini sio rohoni? Maanake wako pamoja na Kristo lakini sio kwa umoja. Maanake mapenzi yake hawayataki. Maanake hawataki kwenda kama anavyowaambia. Unisikilize, upako utaonekana lini? Tatu. Nataka nifundishe hapa ili nikirudi kwenye uinjilisti Yesu atusaidie. Umande unashuka mlima Hermon, maanake neema ya Yesu. Neema ya Yesu itawashukia kila siku, maanake hamtakosa sauti ya Yesu. Wacha nikwambie mbele za Yesu, katika vitu muhimu kwenye maisha ni neema ya Yesu, sauti ya Yesu. Yesu asifiwe. Kinachotofautisha, Musa anamwambia Yesu, usipokwenda pamoja na sisi hatutatoka hapa kama. Maana tukitembea na wewe, ukikaa mbele yako kwetu kwa sauti yako, tunatofautishwa na watu wengine wote hapa duniani. Sauti ya Yesu inatofautisha watu wote. Sauti ya Yesu katika mambo ambayo kila siku nakuja hapa nasema jamani, tumeambiwa hivi na hivi, tunaomba tukimaliza mtu ananiona ananiambia, unajua hili jambo niliomba tayari limeshakuja huku niliko. Bwana asifiwe. Mwisho. Namba 4, baraka zitaamuliwa. Kuna tofauti ya baraka kuamuliwa na Yesu zije na kuomba baraka. Umenielewa? Tuchukue hivi. Mheshimiwa Rais akiagiza Jumamosi ni siku ya usafi, kila mtu anafanya usafi. Hiyo ni amri. Umenielewa? Ni tofauti na usafi ambao unaamua wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Manake kuna namna watu wakikaa na Yesu pamoja kwa umoja, tukakaa pamoja hapa kwa umoja, tukakubaliana tunaomba baraka, asionekana ambaye anaenda kula makukuru nani kitotondoo, halafu yeye anajifanya amefunga. Hatujaka, tumekaa naye pamoja lakini sio kwa hivi. Mnanielewa? Nisikilize. Watu tukasema tunafunga. Naomba nimalize hapo. Tunafunga. Tukasema wote ndio. Umenielewa? Alafu tukasema tukimaliza tutakutana wapi? Hapa. Mimi nikaja na huyu na huyu. Lakini wao wawili wamefunga, mimi sijafunga. Niko nao pamoja. Tuko? Mwambie mwenzako tuko pamoja. Acha hapo, si ndio? Niko nao pamoja. Lakini huyu hapa na huyu hapa wakafunga. Lakini hawakupata nafasi ya kuja hapa. Wao wako nao kwa umoja lakini sio pamoja. Tunachotafuta ni umoja. Mtachanganya kidogo lakini naomba mnielewe. Simameni wawili, simameni na wewe, na wewe simama. Hautasimama kweli? Njoo, njoo huku mbele. Yesu asifiwe. Sasa tumekubaliana na hao watu pamoja kwamba tutakuwa na maombi ya kufunga. Nagawa makundi mawili. Hawa watu tumefunga wote. Nimetangaza na tumekubaliana kwa pamoja. Mimi sikufunga, nikala chakula mimi. Sisi na huyu bwana hapa. Sisi wawili tukala nini? Lakini kwenye maombi tukaja. Si ndio? Rudi nyuma hatua moja. Wote hawa tukaja kwenye maombi. Lakini mimi na huyu jamaa hatujafanya nini? Lakini tuko pamoja na hawa. Naomba nieleweke. Mwilini tuko pamoja na hawa, lakini tulikula ugali wa dagaa na huyu jamaa. Umeelewa? Lakini hawa hawajala chochote. Na tumekubaliana tunamuomba Yesu atuvushe. Si ndio? Huyu dada yangu hapa akabanwa na kazi, lakini amefanya nini? Amefunga. Kwa hiyo yeye hakuweza kuja kuungana na sisi. Lakini hayuko pamoja na sisi, lakini moyo wake uko kwa umoja pamoja na roho yake umoja. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Pamoja tulikubaliana tena kwa umoja, lakini yeye hakupata nafasi ya kuja kwa umoja. Maanake umoja wa roho anao.
Umeona? Akina Yona tunakuwa ni sisi wawili. Tunanyima baraka zikiamuriwa hapa. Mmenielewa sasa? Kweli hapo. Kwa hiyo mwilini tuko wote lakini rohoni hatuko. Kwa hiyo rohoni tunakuaga kwa umoja, halafu mwilini tunakuwa pamoja. Tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Yesu anaamuru baraka. Mmenielewa? Kwa hiyo ni hatari sana. Unaweza ukaona tunakwamishwaga. Kwa hiyo alafu tukishakaa hivyo uzima unakuja, maana tunakuja kumuomba Yesu. Lakini Biblia inasema naam, hata uzima wa milele. Maana tunakuwa na uzima namba 5, tunakuwa na uzima wa roho. Maana tukija kuna shida, tukiona sumu tunapiga, tukiona mtu mgonjwa tunapiga, tukiona ambaye anatafutwa na ajali tunapiga. Kwa hiyo watu wanaendelea kuwa wazima. Umenielewa? Alafu sasa tunazidi kumtafuta Yesu, anatupa uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Hata hapa tunaweza kuwa kanisani pamoja, lakini sio kwa umoja. Unatafuta madhaifu ya ndugu yako. Huyu ana madhaifu fulani. Huyu. Kwa hiyo unakuwa hauko kwa pamoja naye, uko pamoja naye lakini sio kwa umoja. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Soma.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amina.
Basi ikiwako faraja yoyote
Basi ikiwepo faraja yoyote katika Kristo Yesu,
katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, kukiwako ushirika wote wa Roho,
yakiwepo matulizo yoyote ya mapenzi, kuwepo ushirika wowote wa Roho Mtakatifu,
ikiwako huruma yote na rehema,
ikiwepo huruma zozote na rehema,
ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja,
ijalizeni furaha ya Bwana Yesu. Muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja tu ya Yesu, sio ya kigeugeu.
mkinia mamoja.
Muaminie mamoja, mkisema ni Jumatatu ni Jumatatu.
Msitende neno lolote kwa kushindana
Wala msianze mambo ya mashindano kwamba ninaomba kuliko Radio Safina.
wala kwa majivuno,
Wala msiwe na majivuno, unajua mimi nimeokoka miaka mingi sana, hao wameokoka jana, nimekomaa kwenye wokovu.
bali kwa unyenyekevu.
Muwe wanyenyekevu.
Kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora
Yaani ukimwona mwenzako ni bora kuliko wewe, tena kuliko nafsi yako.
kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Wacha kuangalia upande wako tu, wewe uvuke wewe mwenyewe.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Muangalie na jirani yako, mbona amebaki stendi, mbona atoke hapo aliko.
Iweni na nia moja
Kitu cha kwanza, tuwe na nia moja.
hiyo hiyo ndani yenu,
Hiyo hiyo ambayo ndani yetu
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, hiyo nia.
Amen.
Amen. Yesu asifiwe. Tuwe na nia moja, roho moja, mapenzi mamoja. Mmeniona? Yesu asifiwe. Hizo Biblia ndivyo zilivyosema kama alivyosoma mtumishi wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Hayo ndio Yesu. Hiyo nia moja ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Nia hiyo moja ndiyo inayotakiwa. Kila mtu ukiwa na nia moja na yeye, utamwangalia na mwenzako, utajiangalia wewe tu. Utaangalia kwa nini ndugu yangu anateseka. Kuna baba mmoja hapa, Yesu ambariki, alipokuja kwenye neema ya wokovu akamwona rafiki yake ambao walikuwa wote kule duniani, walikuwa wanakunywa zelaga na zegongo. Baadhi walikuwa wananyima baadhi kifungo, wanakunywa hii ikiwahi kuisha pombe wanahamia nyingine. Akaenda akamleta kwenye wokovu mpaka sasa tunavyoona. Maana aliona hana haja, alimuona na mwenzake, akaona mwenzake saje kwenye hii neema. Yesu asifiwe. Maanake usijiangalie wewe mwenyewe. Tukiwa na nia moja na kuambia kweli ya Yesu, ukiona mwenzako utakumbuka kazini kwenu kuna kibarua, utamuita. Kuna watu ukimpeleka anahakikisha amekutoa baki. Lakini tukiwa na nia moja ya Kristo pia, hiyo roho utajua haraka, utaliona linageuka usiku. Utamwona umemfikisha kazini amekuwa mwekundu au wa kijani. Unaota nimeona akili, au unaota anakunyang'anya chakula. Unajua hii shida. Yesu asifiwe. Nenda hapo kwenye Wafilipi. Twende chap chap. Wafilipi hiyo hiyo. 2. Si nisema 2. Mwenza mwenzao ni bora kuliko wewe. Hivi wewe mwenzako kabisa kweli, tu wa kweli. Unaona kabisa wewe mambo yako safi. Safi. Lakini mwenzako unamuona kabisa jamani, viatu vimeingiza kokoto. Kwa nini tu? Yaani ninafundisha umoja wa Kristo. Umenielewa? Sijakwambia kamnunulie mwenzako. Lakini mimi nakufundisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lazima ukiona udhaifu wa mwenzako, kama kweli tuna nia mamoja, utaufunika. Utaufunika. Yesu asifiwe. Filipi 1:27.
Lakini mwenendo wenu
Lakini mienendo yenu
na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo,
ufanane na Injili ya Kristo inavyosema,
ili nikija
ili Yesu akija
na kuwaona ninyi
alafu akawaangalia huku ndani ya hekalu na ndani ya wokovu,
au nisipokuwapo,
hata kama hayuko siku hiyo hapa,
niyasikie mambo yenu,
asikie vile tulivyo,
kama mnasimama imara katika roho moja,
kama tunasimama imara katika roho,
kwa moyo mmoja
kwa moyo,
mkiishindania imani ya Injili.
mkishindania imani ya Injili kwa moyo, kwa roho. Ndicho kitu Yesu anaangalia tu. Anaangalia umoja, angalia kitu kingine. Tuna nia mamoja au tunakaa kikao tukimaliza? Mfano unaweza ukaita wamama, jamani tunanunua dustbini, ikapita, tumepitisha shilingi ngapi? 2000 mbili. Baadaye na mama anatoka. Eti mimi mama fulani niliitikia tu eti pale, lakini mama fulani mimi ananiudhi. Anajifanya yeye ndiye ana hela kuliko. Ujue tuko naye pamoja, lakini hatuko kwa umoja, lina roho ya shetani na ngoromiko ndani yake. Wewe si ungesema hapa? Kwani usiseme hapa Yuda Iskariote mkubwa? Si useme hapa? Kwa nini usiseme hapa? Ah, mimi nimenani? Wewe sikiliza, una shetani mwana wa Ibilisi. Lazima tukikaa pamoja, tukae kwa umoja. Unakataa sema, ah, mimi nimekataa. Mimi nimefanya nini? Nimekataa. Unisikilize. Tukisha kubaliana kitu, ukienda kugeuka unisikilize. Tuko pamoja lakini sio kwa pamoja. Sema amina. Tikisa mwenzako mwambie tupo tukae kwa umoja. Kwa umoja. Kwa umoja. Mtikise tena mwambie kwa umoja. Kwa umoja. Mtikise mng'oe huko kwenye kitu. Wewe huko nyuma naweza nikawapiga mko ya mawe. Bwana asifiwe sana. Tunatakiwa kukaa kwa umoja. Tunaweza kukaa pamoja lakini sio kwa umoja. Biblia inasema nia moja kwa roho moja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona maadui wameweza kulibomoa kanisa la Bwana au maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa sababu wanakaa pamoja lakini sio kwa umoja. Kanisa linapigwa kwa sababu hatuko kwa pamoja, hatuko kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 18:19.
Tena nawaambia
Tena ninawapa maagizo haya kwamba
ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani
watu wawili tu watakapopatana hapa duniani
katika jambo lolote
kwenye jambo lolote,
watakaloliomba,
alafu mkaja kuliomba mbele yangu,
watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu Kristo aliyeumba mbingu na nchi atawafanyia.
Kwa kuwa walipo wawili watatu
Kwa sababu kama mko wawili au watatu
wamekusanyika kwa jina langu,
wamekaa pamoja na roho ya Kristo,
nami nipo hapo hapo katikati yao.
na mimi niko katikati yao. Bwana asifiwe sana. Tunarudi pale pale, wakae pamoja kwa kumbe tunaweza tukaomba tusijibiwe kwa sababu katikati yetu hatuko kwa umoja. Inawezekana, haijalishi tuko pamoja, hata kama tukakubaliana tunafunga Ijumaa, tumekubaliana tunafunga, lakini usije hapa, lakini mbele za Yesu ukamwambia Yesu, na masaa yangu matatu kwa sababu kwanza na vidonda vya tumbo. Kwisha, wewe uko pamoja na sisi na bado uko kwa umoja na Yesu Kristo. Kuja hapa sio shida. Kuja ni kitu kizuri, maana tunapata maagizo. Lakini ukikosa uwe kwa umoja na sisi. Bwana asifiwe sana. Watu wawili wakapatana jambo duniani au watatu wakaliomba, Yesu anaapa kutoka mbinguni atalifanya hata kama ni gumu kama mawe. Amina. Kwa nini? Waliko watu wawili au watatu au 1000 au watu tulioko hapo, lakini wakawepo kwa umoja wa Yesu Kristo, roho zao na roho za Yesu zikawa kitu kimoja. Yesu hana namna ya kukwepa. Kwa hiyo bado hapo hatujaambiwa kitu kingine zaidi ya umoja kwa pamoja, yaani umoja wa Yesu Kristo ndani ya watoto wake. Umenielewa? Yaani ule umoja wake, wakaomba jambo lolote. Mwambie mwenzako jambo lolote.
Hivi unaelewa? Fikiria jambo gumu huko kichwani kwako. Fikiria tu labda gumu unalolifahamu wewe. Unaweza ukawa jambo lolote. Lakini sasa shida tunakubaliana, lakini unakuta pamoja lakini sio kwa umoja. Pamoja lakini sio kwa umoja. Kumbe watu wengine wame antena za shetani za kuzuia majibu ya watu wengine. Ndio maana hata nyie mwenye vikundi vya maombi, hebu jitahidini. Japo ni ngumu kumkwepa Yona na Yuda, lakini at least muwe basi na nguvu kuliko yeye. Amina. Muwe na nguvu kuliko yeye, hata akikataa mnafunga network yake. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 41 na 42 tu.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Nao waliopokea neno lake
Wao waliopokea neno la Bwana Yesu wakabatizwa ubatizo wa Bwana Yesu, na siku hiyo
wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000.
wakaongezeka mpaka wakafika 3,000.
Wakawa wakihudumu katika fundisho la mitume na katika ushirika
Wakawa wakidumu katika mafundisho wanayofundisha mitume,
na katika kumega mkate
na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali.
na katika kusali.
Yesu akubariki sana. Umeona? Waliopokea waliongezeka kwa sababu walidumu kwenye nia hii, kusali pamoja, wana nia mamoja, tunaomba kuhusu nini? Ushirika wa Roho Mtakatifu wa kula mkate na damu ya Yesu, wanakuwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana kwa hiyo hawakuongezeka tu kwa sababu waliongezeka, waliongezeka kwa sababu walidumu kwenye nia hii. Umoja wa Yesu Kristo ndani ya watoto wake unaongeza. Ili kazi ya Yesu yote iongezeke, tunahitaji umoja wa Yesu Kristo. Ili wafike 3,000, wafike 9,000 na watu wabarikiwe kwa maelfu na kwa mamilioni, tunahitaji umoja wa Yesu Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mtikise mwenzako mwambie bado. Nilikuwa ni 44 mpaka 47, mtu mwingine hapo hapo 44 mpaka 47. Sasa
Na wote waliamini walikuwa mahali pamoja,
na wote walioamini walikuwa mahali pamoja,
na walikuwa na vitu vyote vya shirika,
na wote vitu vyote vilikuwa vya shirika,
wakauza mali zao na vitu vyote walivyokuwa navyo,
wakauza mali zao na vitu vyote walivyokuwa navyo. Endelea madam.
na walikuwa wakigaiwa wote
Na walikuwa wakigawia wote
na kama kila mtu alivyokuwa na haja.
na kila mtu alivyokuwa anahitaji. Endelea mpaka 47.
Na siku zote kwa moyo mmoja
Na siku zote kwa moyo mmoja, weka na vituo hiyo wewe,
walidumu ndani ya hekalu,
walidumu ndani ya hekalu,
wakimega mikate nyumba, nyumba kwa nyumba,
wakienda nyumba kwa nyumba kufanya glory visitation,
na kushiriki chakula chao kwa furaha
wakala chakula chao kwa pamoja na kwa moyo mweupe, wakamsifu Yesu
na kwa moyo mweupe, wakamsifu Mungu na kupendezwa na watu wote.
na watu wote wakapendezwa na hao watu.
Bwana akalizidisha kanisa lake
Bwana Yesu akalizidisha kanisa lake
siku kwa wale waliokuwa
siku kwa siku,
wakiokolewa.
siku kwa siku, kwa wale wote waliokuwa wakiokolewa. Basi amina, sema amina, amina. Na watu inaonekana sio kwamba, yani tukisema kuuza maanake nisikilize, nikiwa na chombo cha moto kama gari, wewe una mgonjwa wako kinakuwa kama cha kwako, maana unanipigia simu, mtumishi, kuna mgonjwa hapa anatakiwa afike kwa daktari, anatakiwa ajifungue, gari inakuja kama Passat. Umenielewa? Vinakuwa kama ni vya kwao, sio unanipigia mtumishi, nitapata gari ya nani? Ya kwako au? Umenielewa? Lakini watu tunapokuwa pamoja, tunakuwa pamoja, unakuwa na uhitaji. Ninakuwa ninahitaji dungu ya kubeba, ninataka nikavune mahindi. Namwambia baba Neema, nahitaji dungu bwana, au kama haipo nipe fuso. Haipo. Kuna nani? Semitrela. Semitrela iko kwa nani? Iko kwa yule baba mweusi pale, yule rafiki yake na baba Neema, huyo hapo. Naenda kwa kana nipa huyo hapo, eti uko karibu na wewe. Huyo anasoma vizuri hapo. Naenda kuchukua. Manake tunakuwa kama hatuna uhitaji, maana Kila mtu kikiwepo hatutadhalilika. Hicho ndio kimedhalilisha kanisa. Hatunaga umoja. Kanisa limekuwa la ovyo. Likitaka kujenga kanisa wanaenda kwanza kwa watu ambao hata hawana Yesu hawajui ni nani. Mnafika anasema watu wavue viatu alafu muingie hapa kwa magoti. Amina, tumekuja kwa Papa. Hajui hata Yesu ni nani. Hata tumekuja utupe mchango, tunajenga kanisa. Mnajenga kanisa, mnamjengea nani? Mungu. Mungu yupi? Mungu tu ule unamwabudu na sisi ndiye tunamwabudu. Uweza hata kusema ni Yesu maana utanyimwa. Aibu. Hatuwezi kuomba. Juzi nimetoa mchango wa kanisa la Lutheran hapa. Wamekuja nyumbani kwako. Sawa? Mimi sina shida, namuuliza tu Yesu. Si ndio? Tunasapotiana. Kwa hiyo waende kwa watu ambao hawana. Wacha waje. Nafunika udhaifu wa Kristo wote. Hiyo hatuangalii kwamba wote tufanane. Muunganiko tu. Yaani mbingu tu. Tuungane tu na Yesu Kristo. Basi tukiungana, hiyo roho yake ikikaa ndani yangu na ndani yako, tumemia mamoja. Bwana asifiwe. Ambao hawajaelewa waseme amina. Walioelewa waseme amen. Leta karatasi za mtihani, ndio dawa tu. Oh, neema ya Yesu, oh, ni kubwa mno.